Na katika hafla yoyote ile, iwe ni sherehe ya kulipa mahari, harusi na hata mazishi, zipo bidhaa ambazo utahitaji ikiwa ni pamoja na hema, viti maalum miongoni mwa vingine.
Sasa katika makala ya Kazi ni Kazi juma hili, Fredrick Muoki anamwangazia jamaa anaitwa Obadiah ambaye kazi yake ni kuhakikisha yote hayo yanapatikana.
Nitemezana na kijana wa makamo ambaye amejitosa katika ukodishaji wa bidhaa za kutumia katika hafla tofauti ama sherehe tofauti tofauti.
Of reasons why tulianza hii biashara. Ya kwanza ni mimi nimpenda sherehe sana, especially za familia. Alafu after event imeisha, unapata feedback kutoka kwa watu wako, ama mwenyewe unajua feli, just depending on kenye ulikuwa unahitaji. So tukaona mi mwenyewe nianze hii kampuni. So pale kwa Obis Ventures Limited tuko na kila kitu. Tuanza, we have all types of tents. Tuko na tents zote from A-frames to B-lines. Tuko na cameras because tunafanyanga live streaming, so we have all the equipment za live streaming. Tuko na audio visual, tuko na zile speaker kubwa na screens mingi mingi za tunajaza stadium kubwa ya na kuzidisha everything that an would require. So kulingana na client, so wale client wa mfuko mkubwa iko industry, kwa sababu una deal na mashine, uko na tent, so lazima ukuwe na ujuzi wa kufanya hizi kazi. So mostly si lazima uende chuo kikuu, but kuna hizi colleges, kuna shule kidogo kidogo tu kwenye unaingia unapata ujuzi wa kutosha, alafu unaanza kufanya kazi mahali unapata experience, unakuja hapa. Sisi tuko na wafanyikazi wenye wako na experience ya juu kabisa na kwa wenye washa kazi. Kuna kazi rahisi kwa kazi. It has its own challenges kwa sababu you promise a client anza kukupanda, but as long as you have what it takes then you can be able to do it. Timelines, meeting timelines ni shida kubwa sana. And apart from that, tulikuwa na issue nyingine ya vitu tuko nazo. You must be able to give every single client what you have. So but sisi tumesolve hiyo shida na we just go to where we get our supplies from. Mnapata vitu mingi, bidhaa mingi kwa wingi, kwa sababu so you can be able to give up to 5, 6, 7 clients in one day. Ni kazi yetu ya kila siku. Hakuna mahali hata ukatembea utoke hapo uende Bungoma, on your way utapata even moja ya pili, kwa sababu kuna mazishi, hata kama hatuhitaji iko, kuna harusi, kuna watoto wanaozaliwa, kuna koito, kuna vitu mingi ndo uweze kusurvive kwa industry. Ndo uanze hii kazi lazima ukuwe na pesa, lakini si lazima ikuwe kwa mfuko yako. No, marafiki zako, you must have initial capital to start the business. So mwanzo kuna hasara hasara, alafu unapanga unaanza. Hata kama nakwambia events ni za kila siku, pia kuna msimu wenye events zinashika na kuna msimu wenye biashara inaenda chini. But at the end of the day, ukifanya kazi yako vizuri, you can retain your customers wenye uko nao, hata ukarudi, hata ikashuka chini uko tu, unajua tu kuna muda utafika. Mtandao, utatupata Instagram, utatupata Facebook, unatupata YouTube, kote ni Obis. Inaitwa www.obisventures.co.ke. Katakata mboga hapa Githurai. Kata mboga, lakini hiyo ilikuwa huo wakati. So you just do what you do to survive at that moment, because kwa kichwa yako unajua what the bigger goal is. Ni kesho. I think it's just kila mtu ako na talanta, everybody. Kuna kitu yenyewe unafanya mzuri, kuna not the only biashara tuko nayo hapa, kuna biashara mingi sana with a dream, inarudi na ndoto, which is a dream, and then the efforts that you put, discipline, consistency, and eventually unapata success yako.
Ni ya Kazi ni Kazi, na kwa waliobobea wanasema kwamba na ni ngazi hadi makala yajayo ya Kazi ni Kazi. Lakini afisa mkuu mtendaji wa Obi Ventures anakumbusha kwamba kazi. Shukrani sana.
Thank you.